بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وسائر الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ برحمتك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake kwetu. Miongoni mwa fadhila hizo ni kule kutujumuisha tena katika moja ya nyumba zake tukufu kwa madhumuni yale yale ya kudarasishana kitabu chake kitukufu kwa kiwango ambacho Mola wetu mtukufu atatuwafikisha nacho. Kupitia mkusanyiko wetu huu tunanyanyua mikono yetu ya maombi kwake Allah mtukufu subhana, kumuomba atujaalie kupitia mkusanyiko huu tuwe katika waja wake wema, waja wake wa peponi, na atusamehe makosa yetu na wazazi wetu pia, awarehemu na ndugu zetu wote Waislamu. Tulisimama katika aya ya 83. Aya hiyo subhanahu wa ta'ala khasa alikuwa anakusudia kuwazungumza washirikina, washirikina ambao kuna neema nyingi ambazo amewaneemesha, wanazitumia, wanafaidika nazo, na kama wanaulizwa, kwa mfano mbingu, kwa mfano jua, kwa mfano mwezi, wakiulizwa neema hizi ameziumba nani, wanakiri bila ya wasiwasi wowote kwamba neema hizo ameziumba Allah subhanahu wa ta'ala.
Sasa ndiyo aya hiyo ya 83 akasema, yaarifuna ni'matallahi, makafiri wanazitambua neema za Allah alizowaneemesha, neema mbalimbali, wanakiri kwamba neema hizo hawazipati kutokana na mtu yoyote isipokuwa wanazipata kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo mneemeshaji wa neema hizo. Lakini kwa ukafiri wao, thumma yunkirunaha, kisha neema hizo wanazikanushia kuzishukuria, kwa maana hawamshukuru mneemeshaji wa neema hizo. Yawezekana wana neema ya pumzi, yawezekana wana neema ya uhai, yawezekana wana neema ya siha, lakini vitu hivi vyote baada ya kuvitumia kumshukuru mneemeshaji wake, wao wanatumia neema hizo kumkufuru aliyowaneemesha. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema yaarifuna ni'matallah, kutambua neema za Mungu wanajua, wasingeliona, wasingelisikia, wasingelisema lau si kama Mwenyezi Mungu kuwapa neema hizo. Lakini thumma yunkirunaha, kisha neema hizo wanazikanusha, kwa maana wanamkanusha aliyowaneemesha neema hizo kwa kuzitumia neema hizo kutokumshukuria Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maelezo ambayo Allah anayaelekeza kwa makafiri. Wa aktharuhumul kafirun, na walio wengi pamoja na kuzikiri neema hizo zinatoka kwa Allah, lakini walio wengi ni makafiri. Walio wengi hawazishukuru neema hizo, walio wengi hawamtambui kwa kumletea shukurani yule aliyowaneemesha. Tayib, wa aktharuhumul kafirun, ay aktharuhum yamutuna kuffara, walio wengi Allah anasema wataendelea kuzikanushia neema hizo shukurani zake mpaka watafika kufa. Wafihi isharatun, katika maelezo ya aya kuna ishara ila anna ba'dhahum, kwamba baadhi ya hao makafiri yahataduna, wataongoka, au yahtadi lilislami, wataongoka kuukubali Uislamu. Wa amma aktharuhum famusirruna ala alkufri wadhalali, ama walio wengi wataendelea na ukafiri na upotevu mpaka kufa kwao. Sasa aya tunayoendelea nayo katika darasa la leo, wa yauma nab'athu min kulli ummatin shahida, kama kwamba Mwenyezi Mungu anamtaka mtume wake katika aya hii awakumbushe wafuasi wake, awakumbushe wanadamu kwamba kuna siku nzito, siku ambayo hapatafichikana kitu, siku ambayo hatonufaishwa mtu kwa nafasi ya mtu, siku ambayo mali ya mtu haitomsaidia huyo mtu. Ndiyo kama kwamba Allah anamwambia mtume wake, wadhkur, kumbuka Muhammadi, uwakumbushe ummati wako, yauma, uwakumbushe siku, Kwa maana yale yatakayotokea katika siku. Imetajwa siku kama chombo, yamekusudiwa yale yatakayokuwamo ndani ya siku hiyo. Wa yauma, kwa maana wadhkur yauma, ikumbuke Muhammad siku nzito, wakumbushe ummati wako siku nzito. Siku hii nabaathu min kulli ummatin shahida, tutamtoa au tutamfufua au tutamleta katika kila umma tulioupeleka, tutamleta shahidi wa kutoa ushahidi juu ya ummati huo. Je, ummati huo ulitekeleza amri za Allah? Je, ummati huo ulimuamini mtume waliopelekewa? Je, ummati huo uliongozwa na kitabu alichopewa mtume huyo? Anaambiwa bwana mtume awakumbushe watu wake. Na nini kinachokusudiwa katika kumbushwa watu katika aya hii? Kwamba Allah anamtaka Nabii Muhammad awakumbushe watu uzito wa siku hii, ili watu waweze kujiandaa, wajue kuna siku mzito, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Kwa hivyo awakumbushe watu wake waweze kujiandaa. Thumma la yu'dhanu lilladhina kafaru, kwa uzito wa siku hii hapatatolewa nafasi kwa wale waliokufa makafiri ya kuomba msamaha kwa Mola wao, kwa kuwa mulikosea, basi kutolewa nyudhuru zozote za kukubaliwa kwa yale waliokuwa wameyafanya. Lakini wala hum yusta'tabun, na wala wao hawatatakiwa toba. Tubieni basi leo, kirini makosa yenu. Kama kuna mtu anataka kutubia, atubie leo. Kama kuna mtu anataka kuleta istighfari, wakati wake ni huu. Kama kuna mtu anataka kuokoka na moto, wakati wake ni huu. Kama kuna mtu anataka kuingia peponi bila ya adhabu, wakati wake ni huu. Lakini wakati huu ukisha kupita, ukaitwa wewe ni maiti, uko kaburini, elewa sasa huna nafasi tena ya kutubia. Kwa hivyo mtume wetu anatakiwa atukumbushe ili sisi ummati wake tujiandae na hii siku ambayo haitamsaidia mtu cheo chake. Ndiyo anasema subhana wa yauma, kwa maana wadhkuruhum yauma, wakumbushe ummati wako siku. Tumesema siku kwa maana ya dharfu, lakini kilichokusudiwa yale matukio mazito yatakayokuwamo ndani ya siku hiyo. Wadhkuruhum yauma, siku ambayo nabaathu min kulli ummatin shahida, ay wa yauma alqiyamati, na hiyo siku ya Kiyama, nakhshuru lkhalaiqa lilhisabi, tutawakusanya viumbe wote kwa ajili ya kuhisabiwa. Wanabathu fi kulli ummatin nabiyaha, na tutamleta katika kila umma mtume wa huo umma, yashhadu alaiha bilimani walkufuri, ili mtume huyu aje kuwa shahidi walioamini katika ummati wake, yeye ndiyo shahidi. Waliokufuru katika ummati wake, yeye ndiyo shahidi. Kwa ufupi, hii ni siku nzito, siku ambayo hata mtume mwenyewe anaposomewa au kuisoma aya hii anahuzunika sana, Kwa sababu gani anahuzunika Bwana Mtume? Alivyokuwa na hurma na rehma kwa ummati wake, hakupendelea hata mmoja katika watu wake aingie motoni. Lakini hakuna budi siku ya Kiyama yeye ndiyo awe shahidi. Wale waliokuwa wema awatolee ushahidi, na wale waliokuwa waovu lazima atoe ushahidi. Thumma la yu'dhanu lilladhina kafaru, kisha hapatatolewa ruhusa kwa wale waliokufuru ya kuleta nyudhuru zao. Ay la yu'dhanu lilladhina kafaru fil i'tidhari, katika kuleta nyudhuru. Manake tulishughulika sana, hatukuwa na muda, tulikuwa kwanza tunaimarisha uchumi. Liannahum, kwa sababu wao wenyewe yaalamuna butulanahu wa kidhbahu, wao wenyewe watashindwa hata kujitetea. Kwa sababu gani? Wanajua imani walionazo, hoja walizokuwa nazo zote ni batili. Kwa sababu gani aliletwa mtume? Kwa sababu gani kililetwa kitabu? Miongozo, hukumu, sheria zimekuja na mitume hao. Sasa siku ya Kiyama watakapoulizwa watu, kwa nini hamkuhukumiana kwa kitabu cha Allah? Jawabu litakuwa hakuna. Tayib, jawabu litakuwa hakuna. Thumma la yu'dhanu lilladhina kafaru wala hum yusta'tabun, na wala hawatatakiwa kuleta toba na kuomba samahani. Ay la yutlabu minhum, hapatatakiwa kwao wao ayastardhu rabbahum, kufanya jambo la kutaka wamridhishe Mola wao, biqaulin, kwa maneno, au amalin, au kufanya jambo jengine lolote. Kwa nini? Faqad fata awanul itabi wal istirdai, ule muda wa mtu kutaka toba, ule muda wa mtu kuomba samahani, ule muda wa mtu kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, wakati wake umeshafutu, sio tena wakati huo. Tayib, wajaa waktu lhisabi waliqabi, wakati ulionao wakati huo utakuwa ni wakati wa hisabu, na kama mambo yako hayakuwa mazuri ni kwenda katika adhabu za Mwenyezi Mungu. Basi ndiyo pale Mwenyezi Mungu akizungumza na makafiri wanaomuasi Mungu mpaka ule wakati wa kutolewa roho zao, Mola huwa anawaonyesha wanaelekea wapi. Analeta kumbukumbu kulikuja mtume, analeta kumbukumbu kulikuwa na dini, analeta kumbukumbu ilikuwa mimi nifuate dini. Lakini Mungu anasema yatadhakkaru linsanu, anakumbuka mwanadamu, wa anna lahu dhikra. Wapi tena? Hakumsaidii kitu kukumbuka kwake. Anayetaka kukumbuka, wakati wa kukumbuka ni leo. Anayetaka kurudi kwa Allah, wakati wa kurudi kwa Allah ni leo. Anayetaka kupokelewa toba yake, wakati wa kupokelewa toba yake na Allah ni leo na wala si kesho. Tayib, wa hum la yusta'tabun. Qala al-Qurtubi, Imamu al-Qurtubi anasema katika tafsiri ya aya hii, al-utuba hiya rujuu al-ma'tubi alayhi, maana yake ni kurejea yule mwenye kutakiwa toba juu yake, ila ma yurdhi al-atibu, Ili kufanya mambo ya kumridhia yule alatiba, anayetakiwa aombwe msamaha. Wa aslu lkalimati, na asli ya neno hili minalatibi, wa hiya almaujadatu, fa idha wajada alayhi yuqalu ataba, wa idha rajaa ila masarratika faqad a'taba. Haya ni katika mambo ya kilugha. Wa idha raa alladhina dhalamu al'adhaba, sasa makafiri madhalim watakapoiona adhabu ya Mola wao subhana, ambayo ni adhabu yenyewe ya moto wa Jahannam, fala yukhaffafu anhum. Kwanza Mungu anasema suala la kupunguziwa adhabu hakuna, hakuna siku ya mapumziko. Fala yukhaffafu anhum, iyo adhabu yenyewe haitapunguzwa kwao. Wala hum yundharun, wala hawatapewa muda, labda muda huo watumie kujirekebisha na kuomba radhi. Ai la yuakharuna wala yumhaluna, wala hawatapewa muda watu hao. Wa idha raa alladhina dhalamu aladhaba, makafiri watakapoiona adhabu, adhabu yenyewe ni moto wa Jahannam, na Allah anasema fala yukhaffafu anhum, hakuna kupunguziwa watu hawa. Anasema katika Albayina, fadhuku falan nazidakum illa adhaba, endeleeni kuonja kwa nyinyi makafiri, hakuna tutakachokiongeza isipokuwa ni adhabu. Kwa hivyo watu hawa hawatapunguziwa adhabu siku ya Kiyama. Imekuja katika sura ya 18 katika aya ya 53, Maula al-Mawali anasema waraa almujrimuna nnara, makafiri watauona moto kwa macho yao. Fadhannu, wakati huo watakuwa na yakini, watakuwa na uhakika, annahum muwaqiuha, kwamba wao wanakwenda katika Jahannam, wanakwenda katika Jahannam, hawataachwa nje ya Jahannam. Anasema Mwenyezi Mungu maneno haya, walam yajidu anha masrifa, na hawatopata watu hao kuepukana na moto wa Jahannam mahala pengine pa kukimbilia na pa kuokokea. Kwa hivyo mtu anayetaka kuukimbia moto, basi mambo yake ya kuukimbia moto ayafanye hapa duniani, lakini ikifika wakati wa kuingizwa katika moto, Mungu anasema walam yajidu anha masrifa, hawatapata mahala pa kuweza kukimbilia na kuokokea. Wa idha raa alladhina dhalamu aladhaba fala yukhaffafu anhum, hawatapunguziwa wao adhabu, wala hum yundharun, na wala hawatapewa muda labda wa kutafakari upya, labda wa kuomba samahani. Wa idha raa alladhina ashraku shurakaahum, na hawa washirikina makafiri siku ya Kiyama watakapowaona wale waungu wao akina Lata, akina Manata, mapango waliokuwa wakiabudu, mizimu waliokuwa wakiabudu, mioto waliokuwa wakiabudu, watakapowaona waungu wao hao, qalu, katika kujitetea washirikina watasema, rabbana, ewe Bwana wetu, haulai shurakauna, Hawa waliokusanyika mbele yetu ndio waungu wetu hawa, alladhina kunna nad'una min dunika, kunna nad'u min dunika, hawa tulikuwa tukiwaabudu tukakuacha wewe Mungu wa haki, ni hawa. Yani kama kwamba wanapeleka mashtaka, kama kwamba yale masanamu yao, mizimu yao, kama iliwalazimisha na kuwabena kuweza wao kuwaabudia. Kwa hivyo maneno haya kama wanataka wapate hurma ya Mwenyezi Mungu, hatukufanya wenyewe ushirikina, isipokuwa walikuwa hawa. Ndio wa idha raa alladhina dhalamu aladhaba, wale madhalim watakapowaona waungu wao. Wa idha raa alladhina ashraku shurakaahum, ay wa idha absara almushrikuna shurakaahum, wakiwaona washirikina waungu wao, alladhina kanu yaabudunahum fi dunya, ambao walikuwa wakiwaabudu duniani, wayazumuna annahum shuraka Allah, na walikuwa wakidai kwamba hao ni washirika wa Allah fil uluhiyya, katika uungu. Qalu, watasema waabudiaji, rabbana, ewe Bwana wetu, haulai, ni hawa ya Allah, shurakauna, hawa ndio waungu wetu, hawa ndio waungu wetu, alladhina, ambao kunna nad'u min dunika, tulikuwa tukiwaabudu tukakuacha wewe. Ay haulai alladhina abadnahum min dunika, hawa ndio tulikuwa tukiwaabudu tukakuacha wewe. Qala al-Baydawi, Imamu al-Baydawi akitafsiri aya hii anasema, wa hadha i'tirafun, maneno haya ni kukiri kwa makafiri, biannahum kanu mukhtiina, kwamba makafiri walikuwa katika makosa fi dhalika. Lakini sio hivyo tu, waltimas litakhafifi aladhabi, na maneno haya lengo lao wanataka wapate takhfifu ya adhabu, ionekane kama kwamba wao hawakuyafanya walioyafanya kwa hiari yao, bali kulikuwa zimetoka nguvu kwa waungu hawa, ndio wakawapoteza. Qalu, wanasema rabbana haulai shurakauna alladhina kunna nad'u min dunika faalqau ilayhimul qawl innakum lakadhibun, wale waliokuwa wakiabudiwa, hata kama ni pango, hata kama ni jiwe, hata kama ni sanamu, Mungu atalipa uwezo wa kusema. Kwa hivyo waabudiwaji, qalu faqalu, watasema ilaihim faalqau ilaihim alqaula, watawarejeshea majibu mbele za Allah, innakum lakadhibun, nyinyi munasema uongo. Inna harfu taukidi walkafu, na hiyo kafu imezidisha kutia taukidi kwamba innakum, nyinyi hamna haya, nyinyi hamuoni vibaya, wallahi lakadhibun, kwa sababu sisi huko hatukuwa na akili, sisi huko hatukuja kuwapiga kampeni. Leo mnataka mupate salama kwa Mungu, eti sisi ndiyo tuna makosa ya kuwafanya nyinyi mtuabudu sisi. Hapana, innakum lakadhibun. Faalqau ilaihimul qawla, waabudiwa watarejesha maneno kwa waabudiaji, innakum lakadhibuna, nyinyi mnasema uongo. Kupitia aya hii, na wewe unayetekeleza amri Za bwana mkubwa yoyote, hali ya kuwa amri yenyewe ni ya kumuasi Mwenyezi Mungu, siku ya Kiyama utajaribu kwenda kujitetea mbele za Allah kwamba mimi nisingelifanya hili isipokuwa ilikuwa amri ya huyu. Mwenyezi Mungu atakuja akuulize, wewe hukuwa na akili? Wewe hukujua hii ni dhulma? Wewe hukujua hili limeharamishwa? Kwa hivyo kujitetea kwako siku ya Kiyama hakutasaidia chochote kama umetekeleza amri ya bosi wako, ili hali amri hiyo inakwenda sambamba na kumwasi Allah. Na Mtume anatuambia la ta'ata limakhluqin, huna haki, huruhusiwi, ni haramu kumtii kiumbe yoyote, awe wa nafasi yoyote, awe wa cheo chochote, awe wa daraja yoyote. Wakati unamtii kiumbe huyo, huku kumbe pia unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, ni haramu taa hiyo. Kwa hivyo kama unafikiri utakuwa na neno la kusema mbele za Allah, nakwambia kabisa maneno ya Allah ndiyo haya. Hao unaowatumikia ukawatesa wenzio na kuwanyanyasa, elewa siku ya Kiyama kama ilivyokuja katika Al-Baqara, idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina tabau. Kwa nini watu watakataana? Waraau ladhaba, moto ule pale aliyotuma moto ule pale, aliyotumwa moto ule pale. Wataqatta'at bihimul asbabu, na yale mafungamano, wewe bwana mkubwa, wewe tajiri yangu, yote siku hiyo yatakuwa yamekatika. Kila mtu anakwenda kwa Mola wake yeye kama yeye. Tunafahamiana eh? Tayib, yafahamike vizuri hayo. Faalqau ilaihimul qawla, anasema subhanahu wa ta'ala, wale waliokuwa wakitiiwa katika twaa za maasi, waliokuwa wakiabudiwa kinyume na Allah, watarejesha mapigo kwa waabudiaji wao. Innakum lakadhibun, wallahi mnasema uongo. Hata Ibilisi laanatullah, ambaye alikula kiapo mbele za Allah, hawa mimi sitawaacha, lakini siku ya Kiyama atasema fala talumuni, mie sitaki lawama zenu, walumu anfusakum, kila mmoja ajilaumu mwenyewe. Akili ulipewa, kitabu kililetwa, mwalimu aliletwa, hukuamini, alafu leo hapa uje kunichongea mimi. Anakataa Ibilisi, pamoja na kwamba alikula kiapo mbele za Allah, mimi hawa sitawaachia. Kwa hivyo kama unaasi kwa sababu mtu anakutuma, anakupa pesa zake, anakutuma kwa nafasi yake, elewa wallahi wa billahi atakwenda kukukataa siku ya Kiyama. Wewe na huyo aliyokutuma katika maasi hayo mtakwenda kukutana katika moto wa Jahannam. Tayib, anasema subhanahu wa ta'ala, waman adallu, hivi nani aliyepotea zaidi? Jawabu lake la ahadun adallu, hakuna aliyepotea zaidi mimman yad'u min duni llahi, kumshinda mtu ambaye ameacha kuabudu ibada ya Allah, ameacha kutekeleza amri za Allah, akenda akaabudu nini? Man la yastajibu lahu ila yaumil qiyama, akenda akaabudu kitu hakina uwezo wa kuitikia maombi yake, kumtatulia shida zake, kumtatulia mahitaji yake, mpaka siku ya Kiyama kitakuwa bado hakina uwezo huo. Wahum, lakini la huzuni zaidi, hao wanaoabudiwa, hao wanaonyenyekea, An duaihim, kutokana na ibada za hao waabudiaji, ghafilun, wao hawajui hasa. Hivi sanamu likiwekwa hapo likawa linaabudu, litajuaje kama mimi nina wafuasi wananiabudu? Hawajui, hawajui, anasema subhanahu wa ta'ala. Lakini wa idha hushira nnasu, watu watakapokusanywa katika viwanja vya hisabu, kanu lahum aadaa, Mungu anasema patathibiti uadui siku hiyo. Kanu lahum aadaa, patathibiti kwao wao uadui, hao watu wenyewe patathibiti uadui. Wakanu biibadatihim kafirin, na wao wenyewe ibada zao watakuja kuzikataa. Mimi sikuliabudu hilo, mimi sikufanya hivi, watakuja kukataa ibada zao, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yamekuja katika sura ya 46 katika aya ya 5 na ya 6, ndiyo anaizungumza Mwenyezi Mungu hali ya siku ya Kiyama. Lakini katika aya nyingine anaeleza sababu za watu kwenda kuwatii watu wakatekeleza amri hata kama wanajua amri hizo ni batili na haramu. Kwa nini Mwenyezi Mungu anatuambia watakhadhu min duni llahi aliha? Kuna watu wamewafanya asiyekuwa Allah, wamewafanya waungu wengine. Kwa nini ya Rabbi? Anasema liyakunu lahum izza. Kuna watu wanatii amri haramu za dhulma na maonevu kwa sababu ya kutaka ukubwa. Kuna watu wanatekeleza amri za haramu, ima kwa kutoka bosi wake kwa sababu ndio anamlipa mshahara, lakini anatekeleza amri Mungu haitaki. Kwa sababu gani? Allah anasema liyakunu lahum izza. Watu wanafanya hivyo kwa kutaka wawe na uaziz, wawe na vyeo, wawe na nafasi, wako tayari kufanya jambo lolote lile. Mungu anasema kalla, mawazo hayo siyo sahihi, mawazo hayo hayafai, mawazo hayo haram. Sayakfuruna biibadatihim, siku ya siku wa utiifu wao huo watakwenda kuukataa hao wenye kutiiwa. Wayakununa alaihim dhidda, na isitoshe wale waliokuwa wakitiiwa watakuwa dhidi ya hao watiifu waliokuwa wakiwatii hapa duniani. Kwa hivyo kabla hujatekeleza amri wako, amri ya bosi wako wa duka anayekutuma, nenda kalete chupa za gongo, kaa makini kwanza. Chupa za gongo kumuuzia mtu halali? Kama haramu, mwambie mie hizo sendi kuleta. Utakosa kazi. Mungu atakuweka mahala pengine. Tatizo ni kwamba hiyo aya ilivyosema, watu wanadhania uaziz unapatikana kutoka katika mamlaka na mikono ya watu. Uaziz ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hata kama utatupwa jaani, kama Mungu anataka akufikishe nafasi fulani, atakufikisha na hakuna anayeweza kuzuia nafasi hiyo. Lakini hayo ni masala ya imani, uive ushibe, kinyume na hivyo huwezi. Tayib. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema faalqau ilaihimul qawla, waliokuwa wakiabudiwa, waliokuwa wakitiiwa katika twaa ya maasi watarejesha mapigo. Innakum lakadhibun, wanawambia waliokuwa waabudiaji wao, waliokuwa wanyenyekevu wao, nyinyi mnasema uongo, si wa kweli. Ay ajabuhum bitakdhibi fima qalu fi taqriri wa taukidi, katika kuthibitisha na kutilia mkazo. Wadhalika mimma yujibu ziyadata alghammi walhasara. Maneno haya wanatuambia wafasir kwamba yatampelekea yule aliyekuwa mtiifu aumie zaidi.
Kwa sababu mtu ukifanya kazi yake, ukifikwa na tatizo, lile tatizo aje kukusaidia, si ndio? Ndio utajihisi kwamba huyu bwana kathamini kazi yangu. Ndio maana Mwenyezi Mungu kachukua dhamana akasema, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum bi anna lahumul janna, kwamba Mungu kashachukua dhamana, ipiganie dini yangu, kama utakufa nitakutia peponi, kama hukufa vile vile nitakutia peponi, nitakulinda, nitakunusuru. Dhamana kachukua yule bosi. Lakini ikifika mahala unapigana mtu kwa ajili yake, alafu wakati umefikwa na matatizo anakukung'uta, unahisi vipi? Atakutia majonzi. Kama ingelikuwa hapa duniani ungelitumbuka maradhi, daktari asingejua akutibu wapi kwa maradhi utakayotumbuka. Lakini siku ya Kiyama ndiyo mtakwenda kutumbukiana pamoja katika moto wa Jahannam. Sawa eh? Tai anasema subhanahu wa ta'ala, wa alqau ila Allahi yaumaidhin salam. Taka wasitake makafiri, siku hiyo watasarenda na kusalim amri mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawana la kufanya, lazima wasalim amri mbele za Allah. Ay wa alqau ila Allahi yaumaidhin salam, aistaslama ulaika dhalimuna, watasallim amri madhalimu na makafiri hao lihukumi llahi taala, watasallim amri kwenye hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada al-ibai wal istikbari fi dunya, baada ya kuikataa hukumu za Allah, baada ya kujifanya wana kibri katika dunia, baada ya kuwa wakikatazwa hawakataziki, baada ya kuwa wakielekezwa hawataki kusikia, baada ya kuwa ujumbe wa Mungu ukiwafikia wanachukia. Siku hiyo alqau ila Allahi ni salam, wenyewe watasalim amri, wangoje kuburutwa kwenda motoni. Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin sab'una dhira'an faslukuhu, mchukueni mfungeni. Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, katika moto wa jahannamu mtupeni. Thumma fi silsilatin sab'una dhira'an faslukuhu, kuna mnyororo wa moto wa jahannam una dhiraa 70. 70 hizo sio za duniani, za huko akhera. Alafu Mungu atawaamrisha malaika wamtie hilo nyororo la moto kafiri dhalim, wamtie katika mdomo wake, litokee katika duburi yake. Thumma aljahima salluhu. Haya watu watayaona makubwa, wanamuuliza Mwenyezi Mungu Mola wao, kafanya nini huyu mpaka anachukuliwa katika hali kama hizi? Thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin sab'una dhira'an faslukuhu. Mwenyezi Mungu anasema innahu kana la yu'minu billahi alazim. Hiyo ndiyo illa, liannahu, kwa sababu huyu kana alikuwa katika maisha yake ya dunia la yu'minu billahi alazim, mpaka kafika kufa hakumpa haki yake Mwenyezi Mungu mtukufu anayostahiki. Kwa hivyo alqau ila Allahi yaumaidhin salam, makafiri watasalim amri kungoja hukumu ya Mwenyezi Mungu. Kujitetea kwao kote kutakuwa hakukusaidia. Anasema subhanahu wa ta'ala katika aya ya 16, sura ya 16, liyahmilu auzarahum kamila, wale wanaowapotosha wenzi wao, wao wenyewe watabeba mizigo yao yaumal qiyama, bila ya kupungua chochote kwa ukafiri wao. Wa min auzari alladhina yudhillunahum bighairi ilmin, alafu wabebe na mijidhambi ya wale waliowaamrisha amri za haramu, waliowapoteza, waliowakataza kufanya twaa, na wao kule kuwapoteza kwao vile vile watabeba zigo jengine la maasi.
Kwa hivyo wewe kama ni mwalimu unamfundisha mtu kupiga kinanda, elewa kwanza kule kupiga kinanda kwako una midhambi yako, na yule mwanafunzi akipata taaluma ya kinanda kutoka kwako, kila atakavyokuwa anapiga na wewe una fungu lako. Kwa hivyo kama mimi ninaimba, nilimrithi bwana Malkia, ndo alonifundisha, Malkia wa mipasho, Malkia mpaka kitafika kiyama, labda wanafunzi wake wamalize. Umefahamu? Tahadhari sana kuanzisha jambo baya. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah anasema walioyatanguliza mema na mabaya tayari tumeyaandika, lakini na yale walioyabakisha duniani baada ya kuondoka wenyewe nayo tutayaandika. Ikiwa mwalimu uliwasomesha watu mambo ya kheri, muda wa kuwa taaluma ile inaendelea, wewe utapata fungu lako. Na kama uliwafundisha mabaya, hata kama mtoto wa mtu wewe ndo ulikuwa mwanzo wa kumuondosha bikira kwa njia ya maasi, ujue akiendelea kuzini wewe una fungu lako. Si unajisifu wewe, mimi ndo nilikuwa nimevunja kitasa. Mvunja kitasa eh? Utakwenda kuvunja kitasa motoni kama hujatubia. Tunakwenda pamoja eh? Wadhalla anhum ma kanu yaftarun. Mwenyezi Mungu uzushi wao anasema utawapotea, watakuwa tena hawauoni, kwa maana ya batala ma kanu ya amaluna, yale waliokuwa wakiyatarajia yatakuwa yamebatilika. Min anna alihatahum, kwamba waungu wao tashfa'u lahum inda Allahi, watakuja kuwaombea mbele za Mwenyezi Mungu. Thumma akhbara ta'ala amma alihim ba'da an akhbara an halihim, Allah anaelezea marejeo yao baada ya kuelezea hali zao. Faqala, anasema alladhina kafaru, wale waliokufuru, wasaddu an sabilillahi, wakawazuia watu wengine wasiwe huru kuifuata njia ya Allah, wasiwe huru kutekeleza amri za Allah, wasiwe huru kuisomesha dini ya Allah, wasiwe huru kuishi na mafunzo ya mtume wa Allah. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu, zidnahum adhaba, watu hao tutawaongezea adhabu ile ya kwao kwanza ya ukafiri wanayo, alafu wataongezewa adhabu ya kuwazuia watu wasiwe huru kufanya ibada zao, ya kuwazuia watu wasisomeshane dini yao, ya kuwazuia watu wasifundishane, wasielekezane dini yao. Haya nayo watakwenda kulipwa mbele za Allah. Alladhina kafaru, wale waliokufuru, wasaddu an sabilillahi, ay kafaru billahi, wa manau nnasa, wakawazuia watu anidukhuli fi dini lislami, wasiingie katika dini ya Uislamu. Kama dunia ya leo iko kampeni ya kuwafanya watu wauchukie Uislamu kitaaluma, kiuongozi. Ukiwaangalia Waislamu wako tiro huko, ukiwaangalia katika vitengo hawapo. Na watu wa leo wanaiangalia dunia inayowapelekea upepo mzuri, huwa ndio wanahisi kama wamependwa na Mungu. Kwa hivyo Uislamu kila siku unakonda, na huyo aliyo katika nafasi, hata kama akiwa Muislamu anaogopa kuusemea Uislamu, ataonekana mdini. Kwa hivyo Uislamu hauna msemaji, Uislamu hakuna wa kuutetea. Wenzetu wasiokuwa Waislamu wanaingia na dini zao mpaka katika kiti cha cheo chake, lakini Waislamu wakiingia katika vyeo wanauvua Uislamu pale mlangoni. Na ukienda hasa nakwambia hapa usilete habari za udini bwana, usilete dini hapa bwana. Ukimwangalia hapa kajichuna hivyo mweusi, maana sio sijida, kajichuna tu. Ushafahamu eh?
Ile simahum fi wujuhihim min athari sujudi, sio lile dude jeusi bwana. Simahu, mtu anayeswali, anayeishi na mafunzo ya Mwenyezi Mungu, uso wake una nuru tofauti na uso ambaye mtu amsujudii Allah. Kwa hivyo lile dude lisikushughulishe hapa, sio Mungu alosema simahu lile la kusugua katika mswala bwana. Umefahamu eh? Sura yako kama umeshikamana na ibada za Allah, na ninakwambia toka hapa nenda Mwanza, kama utakutana na mtu Muislamu, sura yako na yake zikigongana tu utajua huyu Muislamu. Na jitu lilokuwa si Muislamu hata apite hapo nje mchangani hapo hapa. Umefahamu eh? Min athari sujudi. Tayib, wadhalla anhum ma kanu yaftarun alladhina kafaru wasaddu an sabilillahi ay kafaru billahi wa mana'u nnasa ani dukhuli fi dini lislami zidnahum adhaba, na hao tutawaongezea adhabu fauqa aladhabi, zaidi ya ile adhabu ya ukafiri wao. Ay zidnahum adhaba fi jahannam fauka adhabi lkufuri, zaidi ya ile adhabu ya ukafiri. Kwa nini? Liannahum murtakabu jarimata saddi nnasi, kwa sababu wao wamefanya kosa jingine la kuwazuia watu anil huda, wasifate haki fauka jarimati lkufuri. Hili ni zaidi ya lile kosa la ukafiri, sawa eh? Fadhuifa lahumul adhabu, ndio wakaongezewa adhabu jazaan wifaqa, yakiwa malipo yanayokwenda sambamba na matendo yao. Jazaan wifaqa eh? Tayib. Kwa nini wanaadhibiwa na kupewa ziada hiyo? Bima kanu yafsudun, kwa sababu wao walikuwa wanaishi katika dunia hali ya kuwa ni mafisadi, walikuwa mafisadi. Yafsuduna ai bisababi ifsadihim fi dunya bilkufri wal maasiya, fisadi yao ilikuwa ni ukafiri, fisadi yao ilikuwa maasi. Sawa. Tayib. Wa yauma nab'athu, Allah anarudia kuikumbusha tena siku mzito, anamwambia mtume wake Muhammadi, ikumbuke siku hiyo mzito, siku ambayo haifai mali wala watoto, siku ambayo yafiru lmaru min akhihi, siku ambayo hakuna mke kumkumbuka mumewe. Kwa hivyo Mungu anarudia kuitaja tena, wa yauma nab'athu min kulli ummatin. Kumbuka Muhammad, uwakumbushe ummati wako wawe na maandalizi ya siku nzito. Tunasema siku nzito, tunasema hiyo yaumun ni dharfu, lakini kinachokusudiwa yale yaliyobebwa na hiyo siku. Hii siku imebeba mambo mazito. Ziko hadithi zinasema watu watasimama katika kisimamo hicho cha hisabu mpaka watu watazama kwa majasho yao. Hapa ni mahala pagumu mpaka watu wende kwa baba yetu Adam wakamwambie mzee, bora nenda kwa Allah ukamuombe, hali imeshakuwa ngumu, angalau kila mtu ajijue mtu wa wapi. Adamu atawambia sithubutu, sababu ya nyinyi kwenda duniani ni mimi, labda mwende kwa Nuhu alaihi salam. Watu wataelekea kwa Nuhu, Nuhu atasema sithubutu, labda nendeni nani, Ibrahim sijui Musa. Watu watakwenda kwa Musa, awambie hilo kwangu zito, nendeni kwa Muhammad, na sio leo kwa kesho. Kila kipengele panachukua miaka na ya uko mpaka wafike kwa Nabii Muhammad, mpaka ainuke Nabii Muhammad kwenda kumuomba Mola wake, mpaka papitishwe hukumu. Hii siku ni nzito. Ndio Allah anatuambia wa yauma nab'athu min kulli ummatin shahida. Kama hutaki kuielekeza kwa mtume moja kwa moja, Mungu anakwambia wewe mwenyewe, wadhkur yauman, ikumbuke siku katika maisha yako yote.
Katika harakati zako zote, ukiwa kazini, ukiwa nyumbani, ikiwa shuleni, ukiwa mwalimu, wadhkur yauman, siku zote ikumbuke siku, nabaathu, tutamtoa, tutampeleka, fi kulli ummatin, katika kila umma, shahida, tutampeleka shahidan alaihim min anfusihim, shahidi juu lao anayetokana na wao wenyewe. Ay udhkur linnasi dhalika alyawm, ikumbuke siku hiyo, uwakumbushe watu siku hiyo nzito kabisa. Wa haulihi, uwakumbushe watu na vishindo vyake. Hina nab'athu fi kulli ummatin nabiyaha liyashhada alaiha, ili atoe ushahidi dhidi ya umma huo. Wajiina bika, tukakuleta Muhammad shahidan ala haulai, uwe shahidi kwa ummati wako huu. Ay wajiina bika ya Muhammad shahidan ala ummatika, uwe shahidi kwa umati wako. Haya maneno anamkumbusha Mwenyezi Mungu mtume wake awafikishie ujumbe huu ummati wake. Na kama unaona huko itakuwa mbali, acha Mwenyezi Mungu hazungumzi na mtume wake. Wewe mwenyewe ukiondoka, sema hivi ukirudi nyumbani, sami'tu Allaha, leo nimemsikia Mwenyezi Mungu kwa masikio yangu mawili. Sami'tu Allaha, sema hivyo, nimemsikia Mwenyezi Mungu kwa masikio yangu. Yakul, anasema wa yauma nab'athu fi kulli ummatin shahidan alaihim, ananambia ikumbuke, jiandae na siku nzito, siku ambayo kila umma tutampeleka shahidi wa kuwa shahidi katika umma huo. Leo nimemsikia Mungu kwa masikio yangu. Chukua ujumbe huo hivyo hivyo, na wewe tutakuleta shahidi kwa ummati wako, ummati Muhammad. Tulisoma katika Suratu Nisai, Allah subhanahu wa ta'ala aya kama hii anaisema, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin, mpaka katika kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema yaumaidhin yawaddu alladhina kafaru, siku hiyo watatamani wale waliokufuru, wa aswau rasula, wakenda kinyume na mafunzo ya Bwana Mtume, lau tusawa bihimul ardu, watatamani kama wangelifukiwa alafu pakapondwa pondwa na kukandamizwa wasiwe kitu tena, watatamani hivyo, lakini kutamani huko hakutaweza kutekelezeka. Tunamalizia wanazalna alaika alkitaba, Allah anamwambia mtume wake, tumeteremsha juu lako kitabu. Na kwa kuwa kuna kafu ya khitabu, na kwa kuwa hapa sasa hatupo katika hadhara tuseme ya Bwana Mtume, haya maneno haya Mwenyezi Mungu ananizungumza mimi, anakuzungumza wewe. Anazungumza nini Mwenyezi Mungu na wewe? Wanazalna alaika alkitaba, tumekuteremshia juu lako wewe kitabu cha Qur'ani. Kitabu hicho tibyana likulli shay'in, hiyo ni mafuulul ajili, tibyana likulli shay'in. Mungu kakuteremshia kitabu hiki, kila kitu ubainifu wake umo humu, kila hukumu, kila jambo Mungu kashaweka hukumu yake katika Qur'ani. Inawezekana huko halijatokea jambo fulani likaja kutokea katika zama zetu. Mwenyezi Mungu huwapa ufahamu wanawazuoni wakaiona hukumu yake ndani ya Qur'ani, kwa sababu Allah ameshatangaza ma farratna fil kitabi min shay'in. Kuto kufikia ufahamu hilo ni suala jingine, lakini Qur'ani imeshaeleza kila kitu. Kwa hivyo wanazalna alaika alkitaba, tumekuteremshia juu lako kitabu. Allah anazungumza na kila mmoja wetu Kwamba ameletewa kitabu tibiana likulli shay'in, kwa ajili ya kupata ufafanuzi, ubainifu wa hukumu ya kila jambo. Kabla hujafanya jambo lolote, iulize Qur'ani, hili mimi ni halali kufanya? Iulize Qur'ani. Kama huwezi kuiuliza Qur'ani, muulize mfasiri mkuu wa Qur'ani, Nabii Muhammad. Nenda katika hadithi zake. Huwezi kuziuliza hadithi za Bwana Mtume. Wanawazuoni wamefanya kazi hiyo, Mwenyezi Mungu amewaandaa ili sisi tusije tukapotea. Waulize wanawazuoni kabla hujachukua hukumu yoyote. Sio kama sie tunafanya upumbavu. Mtu kwanza anamuacha mkewe talaka tatu, alafu anamtafuta mzee shehe pale, mzee shehe, nimekuja, kwani talaka tatu za pamoja zinaswihi eh? Ungekuja kuuliza mwanzo. Shafahamu eh? Huwezi kuyajaribu maji baada ya kuzama kwanza, alafu ndio unasema kumbe yanaua eh. Ha, akili huna. Shafahamu we, akili huna. Kwanza kabla hujafanya jambo lolote, iulize sheria ya dini yako. Mwenyezi Mungu anakuruhusu kwa jambo hilo? Tumefahamiana? Usende kuuliza wakati unataka kupapatua, uliza kabla hujapapatua. Tunafahamiana? Tibyana likulli shay'in, ay wa nazzalna alayka alqur'ana almunira bayanan shafiyan balighan likulli ma yahtaju nnasu ilayhi. Kimekwenda mbali kufafanua kila wanalolihitajia watu, min umuri din, katika mambo ya dini wa dunia. Fala hajata lahum wala fala hujjata lahum wala ma'adhiratan. Siku ya Kiyama watakuwa cha kujitetea hawana. Watu watakuwa cha kujitetea hawana siku ya Kiyama. Alipoisoma aya hii Bwana Mtume, naona muda wetu umekwisha, lakini alipoisoma aya hii Bwana Mtume akaisoma na aya ma farratna fil kitabi min shay. Alafu Mtume sallama akawaambia masahaba zake, satakunu fitanun, huko mnakoongoza huko kutakuja kuwa na fitina. Fitanun, huko mnakokwenda kutakuja kuwa na fitna. Maneno haya Bwana Mtume anazungumza na maswahaba zake wakati huo, satakunu fitanun, kuna fitna zinakuja huko. Kila pakasemwa kuulizwa Bwana Mtume, ya Rasulallah, wamal makharaju minha, ili mtu awe salama atokane na fitina hizo, aokoke na fitina hizo, njia gani ya kutokea? Qal, akawaambia maswahaba zake, kitabullah, njia ya kutoka salama ataipata mtu atakayeishi na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhana. Huyo ndio atakuwa yuko salama, na hiyo ndiyo njia ya kutokea katika fitina hizo. Kwa nini ya Rasulallah? Akasema naam, fihi naba'un ma qablakum, katika Qur'ani kuna taarifa zote za watu waliotangulia kabla yenu, mnaweza mkajifunza. Waliomuasi Lutu kiliwafika nini? Akina Karuni kiliwafika nini? Sawa eh? Habari za waliotangulia mtajifunza kupitia Qur'ani. Lakini wa khabaru ma ba'dakum, vile vile Qur'ani hii inakuelezeni habari za watakaokuja. Hata sisi tuliopo leo, habari za watakaokuja, kama dunia ingalipo miaka 100 tayari ishaizungumza Qur'ani kwamba imani itaondoka, Qur'ani itakuwa haina hivyo, watu watakuwa hawaishi tena na dini. Sinazungumza hivyo Qur'ani. Lakini akawaambia tena wa hukumu ma bainakum, na Qur'ani ndiyo mahakama ya kesi na maisha mulionayo hivi sasa. Kwa hivyo Qur'ani imetufahamisha yaliyopita, tujifunze kutoka kwa yale, lakini inatufahamisha yanayokuja, tutahadhari na yatakayokuja. Lakini hapa tulipo, Mungu katuwekea namna gani tuweze kuishi salama, na hakuna njia ya salama kama hatukwenda na Qur'ani. Na hiyo Qur'ani yenyewe sasa ndio imeshafungiwa katika sefu, zile benki za zamani kijijini, sio unazijua sefu.
Zinaitwa sefu zile zamani, watakuja kununua korosho, wakisha kununua pesa zimebaki wanafungia katika sefu. Hakuna mtu anayeweza kulivunja wakati ule bwana eh. Basi na Qur'ani nayo imepelekwa katika sefu na ufunguo umetupwa. Watu hawaitaki, wale wa kuisimamia Qur'ani ndo hawaitaki kwa sababu inawakera. Tunakwenda pamoja eh? Basi ni hivyo. Kuna mengi hapo ya kuyazungumza, muda wetu umemaliza. Wanazalna alaika alkitaba tibyanan likulli shay'in, hukumu zote na ubainifu wa kila kitu umo ndani ya Qur'ani. Wahudan, lakini Qur'ani pia ndio muongozo sahihi, ukiikamata itakuvusha. Hudan kwa maana hadiyan wa rahmatan, mwenye kuishi na Qur'ani ndio atakayepata rehma. Ndio maana hata kafiri haitwi marehemu. Ushafahamu eh? Arehemewe na nini? Na kuishi kwa Qur'ani. Kuitwa marehemu manake mtu anayestahiki kuombewa dua. Yeye akiitwa hayati sijui nani, haya na waitane huko. Ushafahamu eh? Lakini Qur'ani ndio mahala peke yake pa kupata rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bushra, lakini Qur'ani imekuja kutoa habari njema, watakaoishi hivi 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 hivi, ulaika ashabul janna. Imekuja na bishara njema Qur'ani. Wa bushra, anasema hivyo Mwenyezi Mungu, lilmuhsinin, kwa wale lilmuslimin, kwa wale watakaoishi wakiwa wamesalim amri kwa Mola wao. Inshallah muda umemaliza, tusimame hapo, tumuombe Allah Subhana atuwafikishe kwa uchache wetu tuweze kuishi na Qur'ani. Atujalie Mola wetu kule tulikoteleza kote atusamehe. Sisi ni waja wake bado, na sisi tunahitaji rehma zake bado. Tuishi katika rehma zake, tufe katika rehma zake, tufufuliwe katika rehma zake. Ya Allah, anta rabbuna wa khaliquna wa maulana. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar birahmatika ya azizu ya ghaffar. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.